Wapi? Acha ujinga basi. Mimi naelekea chooni unanifuatafuata, unanifuata kitu gani? Ah! Msaliti. Hivi una shida gani? Mimi naelekea chooni sasa unanifuatafuata mpaka chooni, unatafuta kitu gani wewe? Hivi unataka unichungulie mpaka mimi chooni? Kweli msaliti unachokifanya? Sasa huko chooni mimi unajua naenda nini kufanya nini? Naenda kula. Sasa na ujinga wako sijui unawaza mimi naenda haya. Nenda wewe sasa. Ah! Si una nini wewe? Ha? Makubwa haya. Eti anaenda kweli? Mungu wangu. He. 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 Kwani na misukule nao wanakunyaga? Ha? Eti anakunya kweli? Ha? Eh. Hii sasa too much. Eh. Mimi nikajua misukule hawanywi. Sasa na wewe umekaa miaka 3 hujanywa. Ili kama hujalijaza kweli? Mungu wangu. Nitapata wapi mimi hela ya kuzibulia choo? Hata nikalete maji mengine tu.
Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe. Pole sana, pole. Hata wenyeji nao.
Kama tulivyokubaliana. Ndio. Najua kilichotuleta hapa. Ndio. Wiki iliyopita. Koma. Hatujaja kujisaidia saidia pumbavu. Elekeza akili zako hapa. Kila siku unaleta upuuzi kwenye jambo la serious.
Jamani, Huyu ndio mkuu wetu, ana baya.
Mkubwa.
Yaani huyu mkuu ni mtu.
Ndio maana nakupenda.
Na ndio maana hata mimi natamani nimuoe binti yako.
Koma. Tumekuja kutangaza ndoa hapa. Wewe upumbavu wako unaweza kaoa binti yangu. Shenzi. Wiki 3 zilizopita Kipala kaua mjomba wake.
Ndio mkuu.
Tumemkula nyama.
Ndio mkuu.
Shufaa aliua dada yake.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Tukamkula nyama.
Ndio.
Hasani pale
Ndio mkuu.
siku 2 tu zilizopita kaua babake mdogo.
Ndio.
Tumemkula nyama.
Ndio.
Mimi mwenyewe usiku wa kuamkia jana.
Acha mkuu, usitaje mimi. Ukitaja masuala ya kuua mimi najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya kitu gani?
Mimi naogopa.
Unaogopa? Pumbavu. Kuja hapa. Unaleta upuzi. Mimi nimetoa ndugu wangu wa uchungu. Mnajua kinachofuata?
Hatujui.
Mwalimu, Sasa ni zamu yako.
Ndio mkuu. Utamtoa nani?
Unamtoa nani? Acha upumbavu. Tunamtaka yule mwanao.
Mwanangu mwenyewe mmoja.
Huwezi kupigana na mkuu. Tukule.
Sapotini basi.
Koma.
Mwanangu mmoja mkuu. Nitamtoa nani? Nitabaki na nani mimi?
Tunamtaka huyo huyo.
Jamani, nyama nyama nyama.
Nipe muda
Unakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Za wenzio umekula.
Ndio.
Na wewe ndo bingwa.
Nipe muda mkuu.
Unanipeana kula nyama za wenzio.
Nipe muda.
Zamu yako sasa.
Nipe muda mkuu.
Mkuu. Hamna kutia huruma, ubaya ubwela.
Nitabaki na nani mimi?
Koma. Pumbavu. Mwalimu, nakupa siku 3.
Ndio mkuu. Sawa, sawa.
Mkuu, siku 3 za nini tena? Mimi leo nakula nini?
Puuzi mkubwa.
Leo mbaya nini wewe?
Kelele. Mimi ndo mwenye maamuzi. Nasikia wewe Kipala? Pumbavu, sogea. Ninapoongea mimi sitaki utie neno. Mwalimu, tunahitaji nyama ya mwanao ndani ya siku 3.
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Sasa kituo kinachofuata Kisemvule.
Ndio.
Sawa mkuu.
Mkuu, tumetoka Moshi.
Koma. Moshi tumeenda tumekosa nyama kwa ajili ya upuuzi wako wewe.
Sasa mkuu, mimi ningefanyaje?
Unaenda pale unalopoka mpaka tumefukuzwa.
Sasa pale mkuu, mimi ningefanyaje?
Koma, sogea hapa. Babu. Tunaenda Kisemvule.
Siji, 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 siji.
Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebusewe.
Mkuu, si tulishamalizana jana, nikwambia nipe muda.
Huyu
Bado nalifanyia kazi jambo lenu.
Mwalimu, hicho sicho kilichotuleta.
Mnataka nini mkuu?
Tumekuja na ofa.
Sawa nakusikia.
Badala ya kumtoa yule mwanao, mtoe yule mwanafunzi mgeni hapa shuleni kwako.
Ndio.
Tumeelewana?
nyama ya wanyama.
Nyama.
Mwalimu, huyu mkuu bila mimi kumshauri.
Koma! Unanishauri mimi? Uzi.
Mkuu.
Mwalimu, umenielewa? Fanya kama nilivyokuelekeza.
Siji.
Sukule.
Siji.
Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao.
Ni kitu gani kimepelekea umlete mwanao kwenye shule yetu?
Hapana, mimi sijui. Nimepewa tu barua niilete hapa.
Na vipi mwanao ana labda miujiza yoyote? Maana shule yetu inashughulikia watu wenye miujiza.
Mimi sijui mwalimu.
Kwani mama mwanao ukai naye?
Sikai naye, alikuwa anaishi kijijini na bibi yake.
Basi sawa. Tutampokea mwanao, na kwenye shule yetu kuna walimu wazuri kabisa ambao wanawaangalia wanafunzi wenye miujiza. Hivyo nitamkabidhi kwa walimu, watamwangalia mwanao. Akiwa na miujiza tutamruhusu aendelee, ila akiwa hana miujiza hataweza kuendelea, kwa sababu hapa tunapokea wanafunzi pekee wenye miujiza.
Nashukuru mwalimu.
Sawa, tapokelewa hivyo. Kesho mapema anaruhusiwa kuanza.
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Asante.
Asante pia.
Kwa msali tunaenda wapi? Hivi jamani, mbona mnapenda kunichosha hivyo? Kwani mimi ndo nilokuloga ama? Mnapenda sana kunitesa, yani mnanisumbua. Hivi alokuloga kaka zake huko anakula bata. Wewe ndo unakuja kunisumbua mimi? Ah, naomba urudi ndani. Changamka. Sasa toka tena. Msaliti. Hivi jamani, kwani wewe humo ndani kuna kushinda nini? Kama ulikuwa unaipenda hiyo hali ya hewa huku nje, usingekuwa unafanya hivyo vitu ulivyofanya mpaka wamekuloga kama hivyo. Naomba unichangamkie haraka. Naomba uende ndani haraka. Kunisumbua msipendi bana, mnanisumbua mnanisumbua. Hivyo msukula una shida gani wewe? Kwani kukaa ndani kuna kushinda nini? Yaani unapenda sana kunisumbua, mitafikiri mimi ndo nilokuloga. Kwa kuwa umeipenda hali ya huku nje, utakaa.
Mwanangu Abdul, naomba ukawe mtulivu. Jitahidi kuzuia nguvu zako. Unaona tumebakia mimi na wewe mwanangu. Jitahidi sana kuzuia nguvu zako. Mimi nakutegemea wewe hapo baadaye.
Sawa mwanangu.
Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole.
Katoto.
Ukifika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa, mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana.
Unaonekana kijana mdogo sana, lakini sina budi kutimiza lengo la mkuu. Usinilaumu mimi, walaumu wazazi wako walokuleta duniani wakakupa na nguvu za ajabu. Mimi natimiza agizo la mkuu.
Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi. Say no, say no.